Jirani!
Habari za wakati huu mtazamaji wa Laxy TV. Mimi ni Latifa Mwana Wanafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sijawahi kutokea ulimwenguni kote. Niko hapa na Hashim Ibwe kuweza kupiga story tofauti tofauti zinazohusiana na ligi yetu ya NBC kwa msimu huu. Nini ambacho unapenda kufahamu? Niko naye hapa, nitamuuliza kwa ajili yako wewe mtazamaji. Hashim Ibwe, habari yako?
Mambo fresh kabisa.
Moja ya kitu ambacho watu wengi wanakifurahia ni pale ambapo wanatamani kusikia kwa namna ambavyo unatangaza magoli ya Fiston Kalala Mayele. Wewe kama wewe mtangazaji sasa ndo unatangaza mechi ya Young Africans, pengine unakuwa unatamanigi zaidi kuona Fiston Kalala Mayele akifunga ili uweze kuipata ile vibe ya kutangaza goli.
Of course kama commentator, kwa sababu always unakuwa timu ya ushindi, unatamani kumuona striker wa kaliba ya Mayele anafunga, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ana wafuasi wengi. Ukiitumbukiza sanaa yako pia pale ndani ikawa imenyooka, maana yake hata kazi yako ni rahisi kutambulika kwamba okay, ukiacha Mayele aliyefunga, mtangazaji naye pia kuna kitu fulani alikifanya. So to me striker akifunga, for instance Mayele, hata striker wa timu nyingine yoyote, lakini to be exact hata na Mayele, ni kitu ambacho kinatoa mileage sana kwa commentator. Nafikiri hata kazi yetu sanaa yake inakuwa wazi zaidi kwa watu.
Moja ya kitu ambacho kimeleta mijadala mkubwa sana katika kupitia mitandao tofauti ya kijamii ni kuhusiana na mjadala ambao ameuibua afisa habari wa timu ya Simba Sports Club kuhusiana na ubora wa ligi yetu na kusema kwamba ligi yetu haiko bora. Timu ambazo zinaonyesha ushindani ni timu mbili tu, hizi timu nyingine 14 ni timu ambazo zinajiandaa kushuka daraja. Wewe kama mtangazaji, lakini pia mmoja wa wadau wakubwa wa michezo, kwa namna ambavyo unaitazama ligi yetu, ni kweli haiko kwenye ubora ule ambao watu wengi wamekuwa wakiujenga katika vichwa vyao?
Freedom of speech ni sawa kwa kila mtu, yani kila mtu ana uhuru wa kucomment vile ambavyo anaona. Wengine ukituuliza, kama mimi nitakwambia kwa sababu ya Azam Media, ya ubora wa matangazo, bonus ambazo zimeongezwa, ligi imekuwa ngumu kiasi kwamba huoni kupishana timu kwa madaraja makubwa. Anayeongoza ligi anaongoza kwa 50 points plus, sio? Anayefuata na 40 points plus, waliobakia ni 30 kuja chini. Haishangazi kuona ligi imekuwa ngumu kiasi hicho, kama mimi ukiniuliza. Lakini hata yeye Ahmed alivyosema, nafikiri watu waende wakasome sasa ile input yake kwamba ni kwa nini ameandika vile, maelezo yake yana kitu gani extra ndani ambacho kimemfanya aseme hivyo. Ni kama Zaka za kazi alivyosema kwamba Fiston Mayele ni wa kawaida, lakini ndio top scorer. Yeye alisema ni wa kawaida, hajabisha juu ya uwezo wake wa kufunga, lakini amebisha kwamba ili angeanza kumfikiria kwamba ni striker wa kaliba fulani, angalau angefikia kiwango labda cha magoli 20, 22 kwa aina ya wachezaji wa kigeni ambao tumeshawahi kuwa nao Tanzania wakapita, kwa rekodi ambazo zimewekwa hapa karibuni. Tunafahamu kwamba msimu wa kwanza Meddie Kagere anacheza Tanzania alifunga 20 plus, msimu wa pili akafunga 20 plus, si ndio? Msimu uliofuata anakuja kufunga John Bocco magoli 16. Kwa hiyo afike kwanza hapo 16 kuendelea, kama nilikuwa nimemuelewa vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia Ahmed naye ana ingo yake ambayo alikuwa ameibana kwamba ligi yetu ni dhaifu. Ligi yetu ni dhaifu, lakini wakati huo Simba wanatuwakilisha vizuri kimataifa. Ni timu inayotoka ligi yetu hapa. Ligi yetu ni dhaifu, kinara anaongoza kwa tofauti ya pointi 10 jumlisha.
Kwa point ambayo anaisema yeye ni ukitoa Simba na Yanga, hizi timu nyingine zote zina uwezo wa kwenda kushuka daraja. Ndio kitu ambacho amekisema.
Haiwezi bado kuwa ina clarify kwamba ligi ni dhaifu, na ndio maana nasema bado kila mtu aendelee kubaki na msimamo wake. Sisi kama watu ambao tumekuwa tukitangaza mpira, au mimi kama mtu ambaye nimekuwa nikitangaza mpira huu kwa misimu minne mitano iliyopita, I would say mwaka huu ligi imekuwa ngumu, na ndio maana sare nyingi zinaainisha watu hapo walipo. Matokeo yamekuwa ni magumu kupatikana kwa hizi timu especially za daraja la kati. Watu wana mzigo wa Azam, wana uhakika. Watu wana mzigo wa udhamini kwenye timu zao, watu wana uhakika, hawana njaa, wanacheza boli. Ngoma inawekwa kwenye dakika 90, mwisho wa siku kila mtu anavuna alichokipanda. Na ndio maana tunaona sare nyingi. Sasa mtu anayecheza mechi tano unategemea avune point 15 kama atapata ushindi mechi zote. Akishinda mechi tatu anapata point 9. Akitoka draw mechi moja zinakuwa ni 10, amepoteza moja, si ndio? Lakini huyu mtu anacheza mechi zote tano, anapata sare mechi zote tano, zinakuwa ni point hizi. Sasa unataka hiyo ligi iweje?
Yaani iwe kwa mtiririko gani ulijua kwamba hii ligi sasa haina ugumu. Kwa hiyo ndio maana nasema kwanza naheshimu mawazo ya Ahmed, naheshimu mawazo yake, lakini pia watu waende wakasome, wasimkosoe. Wasome kwanza, ajue alimaanisha nini. Wafuatilie interviews zake alimaanisha nini. Mimi kwangu, upande wangu, ligi imekuwa ngumu na ndio maana tunaona kiasi cha point kuwa ni ndogo kama hivyo ambavyo zinaonekana.
Bila maelezo, Simba Yanga, nani bingwa?
Yanga.
Una Fiston Kalala Mayele, una Heritier Makambo, lakini pia una George Mpole. Nani atapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi chako?
George Mpole ni Mtanzania na nafikiri kwa aina ya timu ambayo yuko nayo, kazi ambayo ameifanya leo kwenye msimu huu imekuwa ni exceptional sana.
Kwa nini?
Inawezekana Mayele ana magoli mengi, naweka utaifa kwanza. George Mpole ni striker mzawa, karibuni baada ya John Bocco, sikumbuki ni nani ambaye alikuwa akifukuzia kwa karibu hivyo. Yuko yeye Mpole, yuko Reliant Lusajo, nadhani hao ndio walikuwa wachezaji ambao mimi ningeenda nao.
Kwenye kikosi cha Young Africans, moja ya watu ambao wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi lakini ni kama vile performance yao haijajiridhisha. Na kutajia listi ya wachezaji wanne, kuna Heritier Ebeneza Makambo, kuna mtu kama Chico Ushindi, Yacouba Songne, Jezi Moloko. Katika hao wachezaji watatu, nani utaenda nao katika kikosi chako, nani utawaacha kama kocha?
Nikiwa kama kocha namtaka Heritier Makambo kwa ajili ya second balls, lakini najua ni mtu ambaye akiunleash kile alichokuwa nacho ni striker wa hatari sana kukabiliana naye. Jesse Moloko atacheza kwenye timu yangu. Alafu kati ya Chico na Yakuba, mimi nacheza na Yakuba kwa sababu Chico sijamuona akipata muda wa kucheza, sijajua ni mtu ambaye anaweza kumfanyia evaluation ya kiasi gani, sijajua ni mtu ambaye anaweza nikamchezesha kwa nafasi gani, though najua nafasi yake ni kiungo pembeni, lakini mazingira yanabadilika na mwisho wa siku unaangalia kile ambacho kitakuwa kinaifaa timu yako. So to me I would go with Makambo, Yakuba na Jesse Moloko kwa sababu tunaona wakicheza.
Kama mtangazaji, kiwango cha Clatous Chota Chama ndani ya Simba tangu arejee kimekuwa kwa nafasi gani?
Exceptional. Bado Chama yuko kwenye uwezo wake. Unajua paka Simba hawezi kuwa paka. Yaani hata iweje Simba hawezi kushuka akawa paka. Clatous Chota Chama anapitia kipindi fulani tu hivi kidogo kinaitwa return fever. Wachezaji wengi ambao tuliona walifanya vizuri hapa Tanzania wakaondoka, walivyorudi walikwama. Mfano mzuri ni Heritier Makambo. Mfano mzuri ni mchezaji kama Molinga, alitoka akaondoka kaenda Zesco. Ameondoka hapa ni star wa Yanga. Akapigwa chini akaenda Zesco akacheza, karudi anacheza na Mungu mpaka saizi amefunga goli hili, japo hapati nafasi sana ya kucheza. So kwangu mimi ukiniambia hivyo, Chama watu wasimuunderestimate. Yaani Chama watu wasije kumchukulia hapo kwa sababu na kurudi kwake na unyonge. Ameshafunga magoli matatu, ameshatengeneza magoli kwenye mechi kadhaa ambazo amecheza, zile za kwanza alikuwa kwenye form nzuri. Nafikiri evaluation inakuja kwa sababu alishindwa kuperform vizuri kwenye mechi ya Simba na Yanga juzi. Watu waangalie Chama anacheza mwenyewe, tension ya mchezo ni ipi, alikuwa anakabiliana na nani? Wachezaji wakubwa of course kwenye big match huwa wanakamiwa, na ndio maana hata Fiston Mayele wa Yanga ambaye alikuwa anatajwa kama nyota hukumuona akifurukuta kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Ndivyo hivyo hivyo Chama, ndivyo hivyo watu walivyochukua yule Sako, ndivyo hivyo watu walivyochukua na wachezaji wengine wote wa Simba wakafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni transition tu, ni kipindi tu cha mpito ambacho anakipitia Chama, na he'll be back. Ni mchezaji wa hatari sana.
Nje na hayo yote, msanii Harmonize alipoona amekosea alitumia bango kuomba msamaha kwa aliyekuwa naye, mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano. Mchezaji Shomari Kapombe alifunga goli katika mchezo dhidi ya Namungo, akalipeleka moja kwa moja kwa mke wake Mama Esther kuomba msamaha. Tukimkosea Husna Bona, tunatumia njia gani kuomba msamaha?
Mimi kwanza bingwa wa kuomba msamaha mimi. Mimi bingwa wa kuomba msamaha, lakini kwenye mimi mke wangu obvious, kwa sababu ni mtu mmoja mpole sana. Yaani hana mishemishe, sio mtu ambaye ana hasira, sio mtu wa nginja nginja. Maana yake kama kuna shida atakuuliza tu, bwana hapa vipi? Ah, mke wangu najua hapo ni 1 2 3, alafu baada ya mambo yanaendelea. Mwisho wa siku namsifu sana Shomari Kapombe kwa sababu wanaume wenye moyo, sio pale tunaita ndhinya, Ndhinya. Mwanaume mwenye ndhinya ya kapombe ya kwenda kumuomba mke wake msamaha mbele ya hadhara na ajaribu kuwaza wakiwa watu wawili, ni mtu ambaye ameburuzika kalia kiasi gani, kiasi kwamba akaona hasikiwi kwenda kuisema hivi kwa public. Hivi tunavyozungumza, inawezekana hata Mama Esther atakuwa anajisikia vibaya kiasi cha kumwambia mumewe kwamba samahani yako nimeipokea, tuendelee na maisha yetu, nimekusamehe kama ulikuwa willing kuchukua riski ya namna hiyo. So wanaume wa vile ni wachache sana, tuko wachache sana wanaume ambao tunaweza kufanya hivyo. Na binafsi pia na mimi namuombea msamaha Shomari. Shemeji, kama hujamsamehe Shomari, namuombea na mimi msamaha. Amekuwa na guts za mwanaume, yani ni mwanaume mmoja, wawili, watatu kwenye wanaume 100 wanaweza kufanya hivyo. So mimi nafanya na I hope pia Shomari amesamehewa kwa kile ambacho alikifanya.
Asante sana.
Thank you very much.
Tumemtazama na kumsikiliza afisa habari wa Insta United Hashimu Ibwe kwa namna ambavyo amejimwaya mwaya. Mimi ni Latifa mwana wa Nafu, unaweza kaniita shabiki machachari, pengine sijawahi kutokea ulimwenguni kote, na hii ni Laxy TV. Nikukumbushe tu wewe mtazamaji kuweza kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment na kushare matukio yote ambayo yanajitokeza katika kupitia TV yetu ya Laxy TV.
Majirani!